Hello, one order. Welcome to my channel. Sasa usikii history fulani ya Nakuru penye kuna mdenge fulani alikuwa anafanya biashara yake ya kuuza hizi vitu, ya kuuza mwili wake. Amepatikana amededi kwa one of the rooms. Hiyo story nimeona ina trend. Unaona, so watu wanasema kuna venye huyu msee alikuja nini nini akawabuyia buyia machupa nini nini. So kuingia na yeye kwa room, hiyo ndo last scene. Unaona, baada ya sijui ni how long, na mademu wengine wanashangaa, na kwa ile room rada, mbona nani hajatoka nje? Unaona, kiasi kiasi kwenda kuangalia, kumbe mtu alinyuria, msee alidedi. Like ule msee mwenye alikuja kudoze na yeye ni kaa alimuua. Unaona, so sad mtu yangu pale Nakuru. But sasa hiyo story ikanifanya nifikirie ile risk mademu risk au mademu jiuza, ile risk huwa wana risk maisha yao juu ya maybe wanchwani. Unajua unapatanga saa zingine pongi zinauzwa wanchwani, 2 so, 3 so. Na ni ukweli, hizo ndo bei. So imagine unapatana na stranger, unaona, mtu humjui, wewe uko sure kaya anakujua, juu strangers most of the time wanakujua, ni wewe ndio huwajui. Unaona, maybe hadi mtu ako tu on a mission ametumwa. So msee anakupea 200, unaingia na yeye kwa room, unaona, ama sometimes huyu mtu ndo anaweza book room, sometimes ni huyo muuzaji ndiye anaweza book room. So unaingia na yeye kwa room, mtu hamjuani, na mnaenda session. Unajua hapo umerisk life yako juu huyu msee kama ni serial killer anakufanyia mbaya. Huyu msee kama ako na madre anaweza kuwekea hizo madre, then wewe mambo yako inakuwa imeisha. Unapata huyu msee anaweza kuwekea tu madre na ulale tu hadi ile 200 yako asikulipe. So hiyo risk, the amount of risk na the amount of income haziendani. Unapataga msee anasema risk na income inafaa ziendane, unaona? Kama una risk uhai, hiyo income basi ikuwe pia ile deadly. Unaona kama msee mwenye anaweza enda kuiba bank, iko worth it. Unaona hiyo risk iko worth it. Juu hapo pia amerisk uhai, na uhai ikimaintain, basi amepona na ganji deadly. Unaona? But sasa hii risk ingine ya 200 shillings kuishia tu na mtu hamjui, alafu bado kuna mavitu zingine huku nje deadly kama maugange. Kuna maugange zingine mbaya mbaya. Unaona? Design tu msee anaweza kuingiza tu kwa cult tu. Hivyo tu akidoze na wewe, msee anakuinitiate tu kwa cult. Unapata tu mausiku unaanza kuona maghost tu nini nini. Of which hiyo hukuwaga mbaya. Unaona? So sijui inaweza kuwa aje. Kama unaweza avoid hiyo, but najua bado kwa ground situations zikuwa different. Unapata hadi mimi niko hapa tu naongea ongea hivi, but kwa ground ya huyo msee mwenye anajiuza ako tu na story yake to tell, na pia tu ni story ngori. Design yeye hiyo risk haoni, yeye hiyo 150 kwake jo itasaidia mtoto wake hadi adishi lunch na maybe supper. So but kwa wale watu wenye wanaweza absorb information, wenye wanaweza jaribu kuchorea juu kwa vitu zote, mi nawaambia kwa vitu zote kuna mwenye anafanya because of interest na kuna mwenye anafanya because of situation. Kwa vitu zote, kwa kazi zote msee, unaona. Sasa huyu mwenye anafanya because of interest, Yeye hufanya na passion, unaona? Yeye ndo hukaa rada. But mwenye anafanya because of nini situation, hiyo nayo hukuwa mbaya, unaona? Hiyo ni kitu yani unafanya kitu yenye wewe mwenyewe hudai. Of which hiyo part ya situation msee, hiyo ni noma juu hiyo sekta inakuwaga imekupress mbaya. Poa poa. Hiyo sekta inakuwaga imekupress design. Wewe unaona tu hiyo benefit, hauoni hiyo risk. Yeah? Of which si wote ni human beings. So kama kuna mwenye anaweza chorea hiyo biashara ya kujiuza juu ya hii story, atakuwa amefanya kitu fiti. Unaona? But bado kama kuna mwenye hawezi chorea, bado tu ni sawa. Juu ni situation, we mtu mwenye alituleta kwa hii dunia atakusaidia na atatusaidia si wote. Unaona? Atajua venye tutatoka. Juu bado kwa hii dunia kuna msee alituleta, unaona? So hiyo ndio kitu inafaa ufurahi. Ukikumbuka hiyo kitu enjoy. Kumbuka like hatukujileta, kuna msee alituleta na huyu msee ako na plans. Adios. Rest in peace kwa ule mgala pale Nakuru.